Hiyo fikiri, imagine. We shida ni yako. Shida ni yako. Halafu unampa mchungaji mateso makubwa afunge na kuomba. Asile. Wewe mwenye shida, asubuhi chai, mchana ugali, jioni ubwabwa, mshikaki na kuku, chipsi unaenda, shida ya kwako, mateso yako, mchungaji ache kula, mchungaji asinywe maji, shida ni yako. Unavyohisi mateso, yeye hahisi. Hivi inaingia akilini. Nikuulize wewe ungekuwa mchungaji? Tusaidie wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hapo mkishaombewa mmepata majibu na ingia mitini, mchungaji Jose ukumbuki tena. Alifunga na kuomba akaacha kula, hapo unakula mishikaki tu, chips yai tu, kitimoto kwenye chochoko. Shida yako umekufungia. Ukishakuwa sawa vichoche. Hapo ukipigwa tena unakuja Jose niombee. Hataomba, Mungu anachoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokaga, nina ushahidi. Baba, nina ushahidi Mungu alileta familia kuibeba. Miaka ikaenda, hakuna siri ilikuwa inapita kwenye familia wakati iko Bwana. Mungu alipoona hawakumbuki fadhili za Mungu, vile alivyonitumia na wavusha. Mungu alinionyesha kitu moja cha ajabu sana. Nikaona dimbwi kubwa siku ambayo ananiambia ni mwisho kwa baba. Mungu anachokaga, niwaambie. Mungu anachoka, nina ushahidi. Niliona dimbwi kwa bwawa moja kubwa sana. Hakuna mahali pa kupita. Pale chumba ameota yale magugu yakafunika. Wale watu wako ng'ambo ile ya kule. Mimi niko yule mwanamke yuko na mume wake. Mimi niko kuna mume wangu. Hapa mahali sasa najua ni dimbwi, ni bwawa, dimbwi kubwa la maji. Hapa nilikosimama ng'ambo, naona sasa mwanzo yaani watu kama ni njia inaingia kwenye maji. Sio tunaona vijijini madimbwi hayapiti watu. Hapo sasa watu wanapita kwa nadra, kwamba watu wanapita. Nikaonyeshwa kile kitu. Wako kule.